Habari na karibu kwenye mwendelezo wa vipindi hivi maalum vya Maonesho ya Kitaifa ya Kilimo Nanenane kutoka Nzuguni, Dodoma, na haya ni maonesho ya kikanda. Mimi ni Godfrey Kusolwa Ndalini Media, popote tunapofikia, na hapa nilipo nipo ndani ya banda au jengo la Benki Kuu ya Tanzania BOT. Safari yangu inaanza tu kuzungumza kuhusiana na hamasa ya maonesho haya. Nipo na Deogratias Mnyamani, huyu ni afisa mkuu mwandamizi kurugenzi ya usimamizi wa sekta ya fedha. Sekta ya fedha ndio msingi imara katika ukuaji wa sekta ya kilimo. Kwa hiyo pengine tutazungumza mambo mengi sana, lakini kuhusiana na hasa uendelezaji wa sekta ya kilimo na maonesho haya yanawahusu sana wakulima. Hongereni kaka Deo.
Asante sana, tunashukuru.
Naam.
Karibu Benki Kuu.
Nashukuru sana.
Yeah.
Mmesheheni, naona maonesho sasa yana maana.
Ni kweli maonyesho yana maana na tunapokea wageni wengi sana wakitaka kujua jinsi ambavyo Benki Kuu ina ushiriki na mchango gani katika ukuaji endelevu wa maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na wanapofika katika banda letu tunawapa elimu mbalimbali kuanzia swala zima la mifumo ya sera za kiuchumi, mifumo ya malipo, lakini pia tunawapa elimu kuhusu uwekezaji katika hati fungani na dhamana zingine za serikali, na tunawaambia pia kuhusu masuala ya usimamizi wa sekta ya fedha. Kwa muktadha wa usimamizi wa sekta ya fedha tunaweza kusema kwamba ili maendeleo ya sekta zingine ikiwemo kilimo, mifugo na uvuvi, ili sekta hizi ziwe na maendeleo endelevu zinahitaji mfumo imara wa sekta ya fedha, ili mwekezaji ajue kwamba napokwenda kuwekeza kwenye kilimo nina sehemu ya mali zangu au pesa zangu nitaziwekeza kwenye vyombo salama, lakini pia nitakuwa na fursa ya kukopa mikopo iliyoratibiwa vizuri na inayosimamiwa. Lakini pia hata zile benki na taasisi zijue kwamba ziko salama zitakapokopesha kwenye maeneo haya. Kama mjuavyo, ukopeshaji kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi ni ukopeshaji unaonekana kuwa kidogo sio salama sana kwa taasisi nyingi za fedha, kwa sababu ni biashara ambazo zinategemea labda hali ya hewa, zinategemea upatikanaji wa malisho mazuri na kadhalika. Kwa hiyo wawekezaji katika eneo hili na mabenki katika eneo hili, sisi tunawahakikishia kwamba wanaweza kukopesha vizuri katika maeneo haya na bado watapata marejesho. Benki yoyote au taasisi ya fedha isipokuwa na hakika kwamba nitapata marejesho ya mkopo nitakaotoa kwenye sekta fulani, itakuwa na mashaka. Kwa hiyo Benki Kuu inachofanya katika usimamizi wa sekta ya fedha, imeweka mfumo madhubuti wa kumfanya mtu mkopeshaji au benki au taasisi ya fedha iwe ijisikie salama kumkopesha mtu au taasisi yoyote, kwa sababu itampatia uhakika kwamba huyu ni mkopaji salama.
Ya, kabisa.
Lakini pia inaweza kumpatia asilimia fulani ya dhamana ya yule mtu atakachopungukiwa. Tunayafanya hapa kupitia mifumo yetu ya credit guarantee schemes. Lakini pia Benki Kuu kama umefuatilia hivi siku za karibuni, miaka miwili mitatu iliyopita, Benki Kuu imekuja na mfuko maalum wa kuweza kuwezesha kilimo. Benki Kuu ina mfuko unaitwa mfuko maalum maarufu kwa jina la mfuko wa trilioni 1. Huu mfuko umetengwa maalum kwa ajili ya benki na taasisi za fedha zitakazoweza kukopesha kwenye kilimo na mnyororo wa thamani wa kilimo kwa gharama nafuu. Kwa hiyo benki na taasisi za fedha zinazotimiza vigezo za kupata pesa kwenye mfuko huu zinakopeshwa fedha na Benki Kuu kwa asilimia ndogo sana, ili zinapoenda kukopesha kwa mwekezaji kwenye eneo la kilimo zimkopeshe kwa chini ya tarakimu mbili, yani chini ya 10%, ili muweze kukopesha mikopo ya bei nafuu katika swala la kilimo. Kwa hiyo hii ni namna ambayo, mojawapo ya namna ambayo tunasema Benki Kuu inachagiza ukuaji katika maeneo haya, kwa sababu kama inawezesha mtu kupata mkopo kwa bei nafuu, ni wazi kwamba ni mchango mkubwa tayari wa mkulima ambaye anaweza kukopa akapata mkopo wake na ukampa na uwezekano labda wa kukaa miezi 6 bila kuanza kutoa marejesho kwa sababu ya vigezo hivi.
Kabla ya kuangalia namna ambavyo labda mmejipanga kumwezesha hii sekta ya kilimo lakini wakulima kwa ujumla, ile hali kwanza ya ukuaji wa sekta ya fedha kwanza yenyewe kwa kifupi ikoje? Nikurudishe nyuma kidogo.
Ya kwa kweli tuna Tunashukuru kwanza kwamba sera zetu katika taifa ni sera zinazowezesha ukuaji wa endelevu wa sekta ya fedha. Sekta ya fedha katika nchi yetu ni sekta ambayo tunaona imekuwa vizuri, lakini pia hata katika viwango vya kikanda na kimataifa, sekta yetu ya fedha au sekta ya kibenki ni moja ya sekta ambazo zinafahamika kwamba zina usimamizi mzuri. Usimamizi mzuri, usimamizi katika sekta ya fedha katika kiwango cha ukanda wa maziwa makuu, Benki Kuu ni moja wa wasimamizi bora na wanaofuata vigezo vizuri sana. Ndio maana unaona kuna benki kubwa za kimataifa zinakuja kuwekeza Tanzania kwa sababu zinaamini kwamba watakuta mazingira mazuri yanayolingana na mazingira ambayo wameyazoea huko katika nchi za magharibi. Kwa hiyo tunaona kwamba ukuaji ni mzuri, tunaona benki zinakuwa, tunaona wawekezaji wengi wanakuja katika mfumo wa benki, lakini tumeona mfumuko pia mzuri wa watu wanaotaka kuja kuwekeza kwenye hati fungani, lakini tumeona pia watu wanataka kuja kuwekeza sana kwenye mifumo ya malipo na kuanzisha benki na taasisi zingine za fedha. Kwa mfano, kwa upande wa taasisi za huduma ndogo za fedha au microfinance, tumeona mfumuko mkubwa wa maombi ya Watanzania wanaotaka kuja kufanya biashara ya kuomba leseni ya kufanya biashara ndogo ya fedha ya microfinance. Maana yake hiyo nikiashiria kwamba sekta yetu inakuwa vizuri.
Ya kiashiria.
Hadi sasa tumekushatoa leseni takriban 2000 na tuna maombi mengi bado yanashughulikiwa. Tunapokea maombi yasiyopungua 15 mpaka 20 kila wiki. Kwa hiyo ni ishara kwamba tunaona ukuaji mkubwa katika eneo hilo.
Yeah. Afisa mkuu, mniambie, kwa sababu tupo kwenye maonesho haya, ni maonesho ya kilimo na ni ya kitaifa, yanahusu sana wakulima, hasa umezungumza mwanzoni kule vizuri, wakulima wadogo wadogo.
Ndio. Sawa.
Nafasi yenu nini hasa katika kumwezesha, kumwinua huyu mkulima ambaye yuko huko mikoa ya kanda ya kati? Kwa maeneo hayo ulieleza vizuri sana wakati wa namna Benki Kuu inavyofanya katika kuinua sekta ya kilimo kwa ujumla, lakini tumwangalie mkulima mdogo huyu.
Tuna mchango wa Benki Kuu katika hilo, kama nilivyosema pale mwanzo, ni kwanza kumpa uhakika huyu mkulima mdogo kwamba mifumo imejengwa vizuri, sekta imejengwa vizuri kumwezesha yeye kwenda kupata uwekezaji. Tukubaliane kwamba mtu anapotaka kufanya uwekezaji mkubwa wote anahitaji mtaji, na sisi tumemtengenezea mazingira kwamba ana vyanzo vingi vya kupata mitaji. Siku hizi kuna vyanzo vingi vya kupata mitaji. Ndugu mtangazaji, kuna watu wanakopa kwenye vikoba na wanakuwa na maendeleo makubwa sana. Kuna watu wanakopa kwenye SACCOS na wanakuwa na maendeleo makubwa sana. Kuna watu wanakopa kwenye hizi taasisi za huduma ndogo za fedha na wanakuwa na maendeleo makubwa sana. Na watu wanakopa benki wanakuwa na maendeleo makubwa sana. Alianza na mtaji wa shilingi elfu kadhaa na leo ni mtaji wa mamilioni. Huu mfumo usipojengwa vizuri wa mtu kujisikia salama kwenda kukopa kwenye taasisi fulani ya fedha, usipojengwa vizuri, mtu akawa na amani kwamba napoenda kukopa naenda kukutanishwa na vigezo na masharti vishindanishi ambavyo vitakuwa vizuri kwangu. Naenda kukopa kwa mtu ambaye siku nitakapogundua kwamba alinikausha damu, nina mahali pa kukimbilia. Huu mfumo ukiwa mzuri unamfanya yule mkopaji hata ni mdogo anaweza kwenda kukopa shilingi 50,000 kwa sababu ana hakika kwamba mfumo uliojengwa ni mzuri, sio kwamba anaenda kukopa katika mazingira ambayo ataumizwa. Kwa mantiki hiyo tutaona kwamba watu watakuwa kibiashara, kimaisha, kwenye upande wa kilimo, kwenye upande wa ufugaji wao na nini. Tumeona vitu kama hivyo.
Ya kabisa. Na mazungumzo yetu yakielekea ukingoni, basi labda nini sasa wito wako na ujumbe wako kwa wakazi wa mkoa wa Dodoma, lakini mikoa ya nyanda za kati na taifa kwa ujumla? Maonyesho haya yanafanyika kitaifa hapa Dodoma.
Tunawaalika kwa bidii, kwa nguvu sana Watanzania wote wanaoishi hapa Dodoma na kanda ya kati wafike banda la Benki Kuu, liko wazi. Benki Kuu ni taasisi ya umma, milango iko wazi, watoe yale mawazo kwamba Benki Kuu ni taasisi ambayo haiwezi kufikika, na hapa watapata elimu nzuri itakayofungua kwenye mambo mengi ambayo yanawatatiza huko kwenye maisha yao ya kawaida.
Kabisa.
Kwa hiyo tunawaambia wakaribie sana. Tunashiriki hapa Nzuguni, lakini pia tunashiriki kule Mbeya, tunashiriki Mwanza, tunashiriki Arusha, kote kwenye maonyesho haya tuko tunashiriki kama Benki Kuu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwa haya.
Asante sana.